Naam, karibu tena tuendelee kubadilishana mambo mbalimbali ambayo yanaendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Magari ya Watanzania waliokwama Kongo yavamiwa na wananchi. Kama unakumbuka, kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zilisambaa video pamoja na sauti wa Tanzania zaidi ya 40 wakiomba msaada kwa majeshi ya Kongo pamoja na majeshi ya Umoja wa Mataifa, kwani wamekwama katika eneo ambalo wamejificha na ni karibu na jeshi la Kongo lilipo, yaani kilomita 1 tu na sehemu yalipo majeshi ya Kongo, hivyo wakiomba msaada waweze kusaidiwa. Lakini pia wakati huo wakizungumza kwenye video hizo zinasikika risasi zikipigwa na wao wakidai ya kwamba muda wowote wanaweza wakafikiwa na waasi wa M23. Lakini kubwa ni kwamba kilichokuja kutokea ni kwamba magari ya Watanzania hao waliokwama katika eneo la Jambo Safari Goma nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yameonekana kuvamiwa na watu, huku wakichukua mizigo pamoja na kunyonya mafuta kwenye magari. Kwenye video anasikika mtu mmoja akisema, "Ona bosi, watu wametuvamia ndani, wanabeba mizigo." Ikumbuke katika video zilizoenea kuanzia jana kutokea eneo hilo, walikuwa wakisema kuwa walipo wamejificha kutokana na mapigano makali ambayo yanaendelea huko Demokrasia ya Kongo, lakini kutokana na mapigano makali ambayo yalikuwa yakisikika jirani na eneo walipo, basi wakaamua kujificha na kurekodi video pamoja na sauti wakiomba msaada. Vita Kongo vimezidi kuwa ni vikali, miili ya watu mitaani, lakini pia hospitali zimekuwa bize kupokea watu ambao wana majeruhi na mapigano yanazidi katika Goma ya DR Congo. Mapigano makali kati ya wapiganaji wa M23 na wanajeshi wa serikali ya Kongo katika mji wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yameacha miili mingi mitaani huku hospitali zikihangaika kukabiliana na ongezeko la majeruhi. Siku ya Jumatatu, waasi ambao Umoja wa Mataifa unasema wanaungwa mkono na Rwanda waliandamana hadi Goma na kutangaza mji muhimu chini ya udhibiti wao na kuashiria pigo kubwa kwa jeshi la Kongo na kuongezeka kwa mzozo wa miaka mingi ambao umesababisha vifo vya mamia na kuwahamisha mamilioni ya watu katika eneo hilo. Waziri wa maendeleo ya vijijini wa DRC Muhindo Nzangi alisema jeshi la Kongo lilidhibiti asilimia 80 ya Goma, huku wanajeshi wa Rwanda wakiwa kwenye viunga vya mji huo au kurudi mpakani. Katika kikao na wanahabari siku ya Jumanne, Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya misaada yameonya kwamba hospitali zimezidiwa huko Goma, zikiwatibu mamia ya wagonjwa waliojeruhiwa kwa risasi, lakini pia chokaa na makombora, huku miili mingi ikiwa imelala mitaani. Kwa sasa kuna mamia ya watu hospitalini, wengi wamelazwa wakiwa na majeraha ya risasi, alisema Adelheid, mratibu wa dharura wa WHO nchini DRC. Takribani watu 17 waliuawa mjini Goma siku ya Jumatatu, na shirika la habari la AFP liliripoti likinukuu vyanzo vya hospitali kwamba madaktari katika jiji hilo walikuwa wakiwahudumia watu 367 waliojeruhiwa katika mapigano hayo. Wanachama wa mashirika ya kiraia na mashirika yasiyo ya kiserikali yanayofanya kazi huko Goma yaliweka idadi ya waliofariki kuwa 25 huku watu 375 wakijeruhiwa. Greg Ram, mkurugenzi wa nchi wa shirika la Save the Children nchini DRC, alisema Jumanne kwamba wakati tunaripoti kwamba vitongoji viko shwari, dakika chache baadaye tunasikia ripoti za mashambulizi mapya. Milio mikubwa ya silaha ndogo ndogo na milio ya makombora iliendelea mitaani ambapo maiti nyingi zingeweza kuonekana. Jens Laerke, msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya misaada ya kibinadamu, pia alisema katika mkutano na waandishi wa habari, akinukuu ripoti kutoka kwa wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa katika mji huo. Wakati huo huo, shirika la mpango wa chakula ulimwenguni lilisema shughuli za msaada wa chakula ndani na karibu na Goma zimesitishwa kwa muda na kuelezea wasiwasi wake juu ya uhaba wa chakula. Pia siku ya Jumanne, Afrika Kusini ilithibitisha kuwa wanajeshi wake watatu walikufa katika mapigano hayo siku ya Jumatatu baada ya kunaswa kwenye mapigano.
Imeongeza kuwa mwanajeshi mwingine aliyekuwa katika mapigano ya hivi majuzi pia amefariki siku ya Jumatatu na kufanya idadi ya vifo katika wiki iliyopita kufikia 13. Mapigano hayo yamepelekea maelfu ya watu kumiminika nje ya Goma ambayo imekuwa kitovu kikuu cha misaada ya kibinadamu kwa watu waliokimbia makazi yao. Mamia kwa maelfu wamekimbia mapigano tangu kuanza kwa mwaka huu, juu ya milioni 3 waliokimbia makazi yao mashariki mwa DRC mwaka jana. Jiji liko katika matatizo makubwa na kama halijaanguka mara moja litaanguka katika siku zijazo. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean Noel Barrot aliiambia redio ya Sudi Rwanda lazima iweke chini silaha zake, utulivu lazima urejee na mazungumzo yaanze upya. Mkazi mmoja wa Goma aliyeliambia shirika la habari la Reuters kwamba amewaona wanaume waliovalia sare za jeshi la Rwanda siku ya Jumatatu jioni. "Nilitoka kwenda kuona hali ilivyokuwa. Niliona wanajeshi wakiwa wamevalia sare mpya za Rwanda," mkazi wa Goma ya kati alisema. Mapigano ya moto pia yalifanyika kati ya wanajeshi wa Kongo na Rwanda katika kila upande wa vivuko cha mpaka karibu na Goma. Raia watano waliuawa na 25 kujeruhiwa vibaya viungani mwa mji wa mpakani wa Rwanda na Gisenyi, jeshi la Rwanda liliambia AFP siku ya Jumatatu. M23 au vuguvugu la Machi 23 ni mojawapo ya mamia ya makundi yenye silaha yanayofanya kazi mashariki mwa DRC na kutaka kudhibiti migodi muhimu ya madini. Kundi hilo linaundwa na wapiganaji wa Kitusi na linadai kuwa linapigania haki za Watusi walio wachache nchini DRC. Liliibuka mwaka 2012 baada ya kundi la wanajeshi wa DRC FARDC kujitenga wakilalamika kutendwa vibaya. Mnamo mwaka 2012 M23 waliteka Goma kwa mara ya kwanza, lakini jeshi la Kongo likisaidiwa na vikosi vya Umoja wa Mataifa liliwasukuma waasi nyuma kwenye vilima vya mashariki kwenye mpaka na Rwanda mnamo mwaka 2013. Serikali ya DRC na Umoja wa Mataifa wanaishutumu Rwanda chini ya Rais Paul Kagame kwa kuunga mkono M23 kwa wanajeshi na silaha katika harakati za kudhibiti eneo lenye utajiri wa madini mashariki mwa DRC. "Hatuna swali kwamba kuna wanajeshi wa Rwanda huko Goma wanaounga mkono M23," mkuu wa vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa Jean Pierre aliwaambia waandishi wa habari katika tukio ambalo lilitiririshwa moja kwa moja. Ni ngumu kusema nambari ni nini haswa. Rwanda imekana shtaka hilo na kuishutumu DRC kwa kuwahifadhi wanachama wa Democratic Forces for the Liberation of Rwanda, kundi la waasi linalompinga Kagame ambalo lilihusika katika mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 nchini Rwanda. Wakati mapigano yanazidi, Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika litafanya mkutano baadaye Jumanne kujadili mgogoro huo. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa pia litakutana Jumanne kujadili mzozo huo. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, tufahamu kiundani zaidi kitu gani ambacho kinajiri huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kwa habari mbalimbali, endelea kuwa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu mbalimbali.